Gari? Hebu kaa basi hapo, kaa kwanza, kaa. Yaani unaniigizia au unachosema ni kweli? Yaani wamekupokonya gari?
Wamenipokonya gari, wameniteka, wamenipokonya gari.
Oh my God. Yaani ulikuwa wapi mpaka wakakupokonya gari? Ulikuwa wapi?
Niko maeneo huko juu, huko juu Chibaka.
Chibaka. Yaani imekuwaje mpaka wanakupokonya gari?
Mimi ndo sielewi.
Au tukiwaona unaweza kuwafahamu? Unawakumbuka?
Ndio nakumbuka.
Unaweza ukanielekeza jinsi wapoje?
Mmoja alikuwa amevaa kitambaa, mwingine alikuwa amevaa maeleni maeleni hivi.
Basi tulia bibi, relax. Usijali, mimi hawa watu nawajua. Nitawafuata. Gari itarudi na kuwaita. Sawa? Usilie. Kama watu wenyewe ni hao, nitawafuata, usijali. Gari itarudi. Sawa? Sawa. Haya.
Unajua nini mwanangu? Mazingira jana mwanangu sio poa. Si unajua zile. Mwanangu jana tuliingia pale ndichi mwanangu afu nikakuta ule mtoto kwenye ile ndenga kwa. Ai mwanangu nilimtamani mwanangu nilitaka nipige hata kiboko mwanangu. Hana mtoto nikimwangalia angalia fulani namuona kama Halisa Ina iko hivi. Alafu kwa nyuma nyuma hivi namuona kama ile shirole shirole hivi alafu kama naona ile mioya hivi mwanangu. Sema mwanangu na ule mchumba mwanangu sio poa.
Sikiza ndugu yangu, sio si. Hizo unazozileta wewe ni tamaa. Hizo ni tamaa dogo, afu toka kitambo mimi nakukataza mdogo wangu. Mwisho siku mimi nitakukataa afu tunaona mimi sifai. Umesikia mdogo wangu? Kwenye mission kama hizo ukitangaza mambo kama hii unamkaribisha shetani. Acha ufala wewe.
Oi, sikia nikupange mwanangu. Tena unafongelea mazingira ya Mungu hapo siweke kabisa mwanangu. Sikia nikupange. Mazingira ya Mungu kwenye mazingira yetu kausha.
Acha ufala bwana, Mungu ndio kila kitu. Mtangulize Mungu kwa kila kitu. Mimi kutoka maskani hapo naomba dua. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie nikakabe fresh nisikamatwe. Alafu unasema nini? Acha ufala wewe bwege wewe.
Sema nini mwanangu? Tuongee mazingira yote lakini mwanangu usiniite bwege nitakubadilikia dakika 0 tu ba mdogo.
Hi? Bwana mdogo unanitishia. Bwana mdogo unanitishia. Sikiliza bwana mdogo, usilete habari za Dar es Salaam hapa chali yangu usi. Usilete habari za Dar es Salaam wala chips wale watoto wa mama wale. Ukizingua na kusielesha babu nakutia mabisibisi mwili mzima. Mimi ndo dodonda. Tena kuchana mdogo wangu.
Sema unaleta mapepe.
Sema nini? Tuachane na yote. 9 10.
Tulia, tulia kwanza. Mbona unaleta mapepe?
Achana nayo bwana. Kausha bwana. Tuliza ngendembo baba.
Mwanangu, usitake unipandishe mashetani yangu basi kausha. Unajua zile, afu hiyo chini yako mwenyewe unaivaa mwanangu naweza kaamba silaha yako hiyo hiyo akufungia.
Sikiliza chali yangu babu, achana hizo pigo hizo. Sasa sikiliza, jana umenifurahisha kinoma babu. Eh? Jana umefanya mchongo fresh mwanangu. Yaani yule elimu mwanangu kuchukua ile ndinga babu tumechukua. Alafu nilikuwa sikuamini amini.
Wewe sema nini mwanangu? Ni mazingira fulani mwanangu. Ah, sio poa, sema nini mwanangu? Sema mwanangu chuma kama ni mwili leo mwanangu, kwa ningemwachia ile ndinga mwanangu.
Alafu nishakwambia mwana leo mademu, unajua kupenda mademu hapo kufanya kazi. Babu mimi kwetu kwa ajili ya mission hapa babu, sio kupenda mademu babu, acha ufala babu. Mademu baadaye babu, tufanye mission kwanza, mademu baadaye. Sasa sikiliza babu. I have new idea.
Oh, sikia.
You know, good idea. Oh. Sasa sikiliza babu, umesikia? Unajua hapa boda Tunduma babu. Wale washatusanukia wao. Sasa sikiliza, kwa sasa hivi tufike upande wa pili ng'ambo na Konde babu. Unajua kule Zambia kule babu. Yaani mwanangu yeye amini kwamba kwa nini mwanangu ni mademu wa Kizambia wanatushobokea sisi madume wa Kibongo yani. Yaani sisi tabia kuwapata mia tunatoa chips kavu tu mwanangu, unachukua kila kitu, mzigo unachukua. Lakini wana mameni wa Kizambia kuwachukua madada zetu wa Kibongo wanatumia mkwanja mrefu sana kuwapata.
Sema nini mwanangu?
Niseme nini?
Kuna mazingira fulani hivi, si unajua zile.
Aha.
Nataka tuingie hapo ndichi, si unajua?
Aha.
Alafu mazingira yako huku mtaani kwenu ndo unapaelewa. Sawa. Kwa nipangilie mazingira tunaanza hivi hivi na hivi na hivi.
Nimeshakupanga mwanangu mchongo.
Sikia sasa, si basi mbona mapepe mwanangu, mbona mapepe tula mfeto.
Flenga nakusikia babu, wewe nipange sasa maneno mengi ya nini babu wewe, peleche peleche nyingi za nini babu?
Unajua zile.
Hizo ngonjera tu.
Aya, sikia. Aya, sikia.
Niyo kwamba tunaekea na Konde Zambia babu, kuna klabu moja inaitwa Kilimosi. Kuna mabwege kibao babu. Yaani kuna madosi kutoka Zambia huko zaidi zaidi Lusaka sio na nini na nini mwanangu. Ni washamba kinoma babu. Yaani watu tumewaferesha babu. Sikiliza mwanangu.
Eh?
Wewe.
Wo.
Naam.
Kama nilivyokuambia, nimekuja hapa nilikupigia simu. Nimeona kwanza performance yako ya mazoezi iko safi kabisa. Na ujio kuja kwako hapa unahitajika uondoke uende Thailand.
Hii ni habari njema bosi.
Ya, nilikuwa napenda kusikia namna hiyo. Unatakiwa uende ukatuwakilishe Thailand. Na kwenda kutuwakilisha Thailand sio kwamba ubingwa unaokwenda kuchukua labda ni wa kwangu au ni wa kwako wewe, hapana. Wewe unaenda kuwakilisha taifa zima.
Ya, labda tu nikuhakikishie kwamba sitaweza kuangusha, sitaweza kuliangusha taifa langu kwa sababu nimejiandaa vya kutosha.
Na nataka nikuhakikishie kitu kimoja. Maisha yako maisha yangu. Lakini wakati huo huo nakuomba unavyokwenda kule usiniangushe hata kidogo.
Yaani bosi, usiwaze kuhusu hilo. Najua natakiwa nifanye nini na ndio maana nikajiandaa. Kwa hiyo kuhusu hilo wala usiwe na shaka, yani siwezi nikaenda kufanya jambo lingine tofauti na lile litakalonipeleka.
Nina imani. Kwa hiyo naomba ujiandae, muda sio mrefu nitakujulisha uondoke kwenda Thailand.
Sawa, sawa.
Sawa? Basi mimi naomba nikuache kwa sababu tumeshaongea tumeyamaliza haya. Sitaki nikaja nikasikia tena unavyoenda kule yakaanza kutokea tena mengine. No.
Yaani kuhusu hilo ondoa wasiwasi.
Sawa, basi mimi nakuacha. Asante sana.
Mwanangu mwenyewe.
Da.
Sikiliza mwanangu, jana mwanangu. Nusu ni roche babu. So wale mafala mwanangu wa Zambia mwanangu. Kwanza kutoka mwanangu, au mwanangu mlishani. Amwifo bwino. Hii mfuma kwisa mfuma mgu Tanzania.
Oh.
Ndefu yakuya kumanzese. Kumanzese. Nalikushiwa ni. Nongu ndefu yakuya kumanzese. Hii ndefu haya. Okay, ekwentule. Ku Tanzania nalikuishiba. Leka tu ya boy. Basi nikamchukua pale babu. Nimpeleke Manzese akachukua mazagazaga fresh. Basi mwanangu nikampeleka Danida. Kule msituni. Babu kule kule nikawathelelesha mwanangu saula kila kitu mwanangu fulenga kila kitu chukua nini? Chwa! Sasa banayo babu.
Sema nini mwanangu? Wewe mwanangu, wewe mazingira yako kuna mimi na mazingira ya mchumba tu mwanangu. Oh, mwanangu Manywala, oh mwanangu Crazy, oh mwanangu Nunda, sijui mazingira yako napenda sana wa chumba. Afu mwanangu mimi nakuangalia tu dakika moja. Sema nini? Kibosi, si unajua zile. Hapa nyewe mwanangu mimi sitoka kizembe jana usiku, si unajua zile. Tulipata mbaya ile hapa la kwenda tu.
No? Tuone mwanangu.
Cha mabebi bwana.
Tuone basi nione huyo mtambo babu nani. Tuone hilo dogoli babu.
Wewe jimba la misusu.
Ah, mwanangu unasema.
Wewe.
Oh, mwanangu Dame, aka Van Damme.
Hapa sio kwema.
So kwema.
Nyinyi kuna issue ya gari mmepiga.
Gari?
Swali, si unajua ni haya mazingira gari kumbe blaza, sema nini unajua? Jana niliingia hapo juu mtaani fulani, kuna mtaa unaitwa Monoxy, sio Monoxy, si unajua si nikikuta kigari fulani hivi kinalia wewe wewe wewe, nikakichukua nikampelekea mtoto wangu. Ndio hicho.
Hebu acheni kujitoa akili basi. Msijitoe akili kabisa. Hiyo issue ya gari mliopiga. Na kibaya zaidi hilo gari mliopiga ni la girlfriend wangu. Kwa hiyo sasa nawapa siku mbili, kesho na kesho kutwa. Hiyo gari isipopatikana sidhani kama tutaelewana.
Ndio mwanangu, mimi naelewa mwanangu, mimi nakujua sana mwanangu kwamba wewe mwanangu ni bondia sana babu. Wewe sio, alafu mimi nakubali sana show zako babu. Sikia mwanangu. Sisi jana kuna mchongo tuliopiga sio wa gari wala nini. Sisi sasa tunapiga michongo lakini mchongo kama wa gari.
Donda, donda, donda.
Haku au umepiga wewe?
Donda sikia, mazingira gani mimi kuna gari nimeliokota. Wewe unajua kama mazingira mtoto.
Oya, oya, oya. Usiwe kesi. Siku hizi mbili nahitaji gari.
Gari gani tena unataka babu?
Donda.
Wa mwanangu Dame. Dame. Oh amuni. Sema nini babu? Wewe si unajiamini babu? Sasa sikiliza mwanangu. Wali nasi roho ya Mungu babu haipingwi dadi au sio?
Yule mshamba tu, si unajua zile fomu hizi kichwa, si unajua zile afu sasa hatuelewi sheria. Hapa ni uchizi tu na utaila, si unajua zile. Kwa mwanangu usiwaze yule mtoto tu kavu. Alafu nasikia sasa mwanangu.
Eh babu.
Unaona yule mtoto?
Eh.
Ndio tunajiita mtufuatilia tuingie mtaani kwa tukamsomee kesi mama tukampiga mapanga mengi mengi, si unajua zile.
Afu sikiza, sijui nani kwa sababu yeye ni bondia sio unapiga ngumi.
Wewe ubondea huko babu, bondea huko babu.
Babu kuja kwa babu.
Kwa tuingie kwanza tuondoke tukajiandaa tukafanya mazingira ya kumkili.
Huyu kweli hujiamini babu? Haina.
Ah, nangu nyinyi mnafeli kweli. Sema nini nangu, tuacheni tu masiala. Huyu bwana kiukweli yani tuseme tu yale masiala yani alivyokuja na sasa hivi. Ah, tofauti mwanangu, sasa hivi uko vizuri, hauna niambia.
Jaji uko timamu sana mzee.
Ah, sema unajua shida ya huyu pumzi kisoda, upepo.
Pepo hana.
Hana upepo.
Sasa unajua huko kule kwetu kule mambo haya ni watu wachache sana, afu unavunda hivyo unakosa company. Kwa hiyo ila nashukuru nimekuja hapa. Nahisi wazee wa kazi kazi, yani lazima niwe vizuri hapa.
Yaani so kazi kazi, wazee wa kiwinji winji.
Wazee wa winji winji.
Winji winji.
Yeah, wazee wa winji winji.
So unajua zile.
Hapo sawa.
Sema kimazingira. Wewe mimi mshikilie sana wewe mwana. Mshikilie kinoma wewe bwana wewe. Uko vizuri.
Dino. Mchizi anapigisha pani.
Si mwanangu kanipigisha padi wewe kichomi hapo hapo yani.
Watu wengine watapotea.
Mwanangu, Bengai, hichi chombo kinakunjuka.
Anasema shida unajua huyu kalelewa mazingira fulani ya kishuashua hivi. Kwa hiyo hata miguu balance, yani huyu inabidi tumpe sana taili, apige sana taili nini miguu iwe safi yani
Kaza miguu. Mambo afya tu kabisa sarakasi nini hivi hivi.
Ile kawaida. Sasa najua nimekuja huku nitakuwa tu vizuri kwa sababu huku wazee wa winji winji.
Yeah. Sana. Yaani wewe mwanangu kiukweli mimi nakusikupanga. Yaani ukimshikilia huyu bwana ukamkamatia vizuri. Bwana huo anakunyosha. Wengine tulikujaga ndo vile vile. Si unajua? Alianzaga huyu akafuata huyu. Kwa wengine hapo tulikuja ndio hivyo hivyo. Yote mwanangu tunafanya, mwanangu mnajitoa sadaka lakini da. Oya, mimi sio mkaniita mkuda lakini da mwanangu mimi mwanangu nakaa na mskuti nikamwangalia yule bwana yule kwa meneja nimemwangalia mambo yake ujue. Yaani kama eleweki, yaani mnamuonaje?
Hapo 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 kwenye meneja hapo umenikumbusha. Bwana ndugu zangu, mimi sione nina furaha sana siku ya leo sababu nimepata taarifa njema. Wakati tupo mazoezini, kuna muda simu yangu iliita, nikaenda pale kupokea, nikakuta ni meneja akanipigia. Na akawa amenipa taarifa kwamba bwana, ukitoka mazoezini ukishatulia nyumbani tu basi nishtue mimi moja kwa moja nakuja. Na kweli meneja kaja bwana, kuja ananipa taarifa kwamba katika ule mwaliko wa Thailand ambao watu wanataka kwenda kufight kickbox, na mimi nimo nikaiwakilishe nchi yangu yani. Kwa hiyo nikasema ni taarifa njema hizi nikiwaeleza hata ndugu zangu nyinyi na nyinyi wazoefu wa siku nyingi pale dojo, mnaweza mkanipa mawili matatu ambayo yanaweza kanisaidia huko ninakoenda.
Yaani
fresh yani, au sio?
kwa yaani wewe mwanangu wewe umechaguliwa. Mwanangu na vitu vingine vinakera. Hivi kuulize swali. Nikusogelee maana sikusikii vizuri, sijakusikia vizuri. Kwa hiyo nataka kuniambia meneja alikuja hapa na alivyokuja hapa akakwambia lile sekeseke la kwenda kule Thailand kwa Tom Yang kule kwenda kupambana, lile sekeseke limekudondokea wewe na sio sisi.
Hapana, sioni kama ni jambo baya kwa sababu
Babu. Kwa hiyo sisi inakuweje? Sisi vimvuli.
Begai. Bado kumlaumu dogo mimi naona kama ni mkosi. Sababu hapa kama ni mpumbavu ulishamuona toka mwanzo. Uliposema kwamba meneja eleweki sijui nini na nini. Huyo ndo mpumbavu ambaye ameamua kumfuata dogo nyumbani bila kuja mazoezini.
Bayo, sisi tumetoa miguu yetu tulipotoka tumekuja hapa.
Unaona?
Tunaashiria ni nini?
Sisi ni familia mzee.
Sasa kwa nini huyu apewe taarifa afika kaa nayo mpaka sisi tunafika hapa ndo anasema? Meneja kwa nini sisi hajatuona mazoezini? Kwa nini asituite wote nini akatuambia bwana kuna 1 2 3?
Unaona mlaumu vipi huyu? Huyu niletewa taarifa.
Babu wewe ukilitimba babu wewe.
Babu wewe kama legend tushaona ma legend of Sia sijui Tangali huko tushawaona kitambo. Ulibaki hapa kitambo tangia muda mrefu. Unakaa sekiseke limekuja wewe unajichukulia poa hivi hivi afu anaenda mwanangu huu. Wewe sisi wamoja wanangu, sio? Sisi wamoja.
Wewe babu star sikiliza.
ndio maana nikawaeleza jamani.
Kwa nini ukubali? Kwa nini ukubali kwenda kati sisi wenyewe tumebaki hapa muda mrefu, wewe unatuona sisi wamoja, alafu unakuja kutuona unachukua sekiseke unatoka peke yako. Wewe mwanangu unaona dili wewe?
Mwanangu, yaani hii issue dogo hana lawama yoyote. Kwa sababu hata kama ingekuwa ni mgaigai wewe
Wewe utatuambia nini babu wewe
Alafu
usingekataa.
bwana wewe?
unajikuta Yesu, sikiliza. Huyu ndo kafeli. Haiwezekani sisi hatuache huko tuona. Wao wamechukua ile dili kwa naye fresh au sio?
Hapa kumfollow meneja mzee.
Sikia mwanangu. Mfolo baki si hatuelewi hilo. Sikiliza mwanangu. Wewe umekubali kwenda huko. Si umekubali afu mtuache sisi wanangu leo ukatona wanangu nyinyi mnafaidi na nyinyi. Sasa sikiliza, nakubariki mwanangu, chukua viatu nenda kafigie huko mbele. Kichwa kaa panzi.
Oa sikia. Wewe walini pale gym mwanangu?
Kweli mimi sio siku nyingi.
Sasa sikiliza. Wewe kaa na huyu mpumbavu mwenzio huyu, muyajenge mnaoyajenga ya kijinga jinga. Babu wewe sikiliza mwanangu, sema baridi tutasema.
Oya Junior, naona ni
Janja.
Babu achana na mimi mwanangu.
Janja. Sikiliza. Sikia. Sikia. Wewe hustahili lawama aina yoyote katika hili. Kwa sababu sisi tuna uongozi na uongozi ndio ulioamua kuja kumfuata wewe na kuja kuweka wazi peke yako. Hapa kumfuata ni meneja. Ila pia meneja alichokiangalia hiyo kwa upande wa pili ni kwamba wewe ana uwezo wa kukadiria kiwango chochote kile cha pesa anachokihitaji yeye. Na ndio maana ameamua kutoa. Kwa nini asitutoe sisi? Ngoja nifuate meneja tena kujibu mzee.
Oya mwanangu. Unajua ile mwanangu ile hedi inauma ni mwanangu ujue. Si unajua zile skuti na skuti yani kichwa na skuti mwanangu naona mambo anakuja yani ah. Oya. Mimi ujue sielewi mwanangu kuhusu. Nyinyi mnaonaje kwanza kuhusu ile mchongo wa mshikaji kwenda kuingia kule mbele mwanangu kufight mwanangu? Sisi tumeachwaje na yeye kachukuliaje?
Babu, yani unachokifikiria wewe na unachokiwaza wewe, mimi mwenyewe kinakiwaza vile vile. Yaani mimi mwenyewe kichwa kinaniuma vibaya kuliko hata wewe. Mimi nashindwa kula kwa sababu yule mtoto rafiki yangu. Yule mtoto wa lini pale jimu. Leo bosi anamkatia eti oh wewe safari sijui nini, safari inamhusu nini? Kwa nini usiende wewe ndugu yangu? Au kwa nini asiende bwana Bayo hapa? Kwa nini? Pasipoti yake bwana inakaribia ku expire sasa hivi. Hana safari mwamba hata moja.
Najua kukaa kimya sio kama nafurahishwa na upumbavu uliotokea. Ila kitu kinachoshangaza ni kwamba udogo anapiga mateke kufuru. Wewe unapiga ngumi vibaya mno. Panchi zako nzito. Dogo kanikuta dojo, kanikuta pale gym. Oh, inakuwa kwaje dogo anapata safari kwa sana sana.
Sikilizeni mwanangu, nyinyi mnakuwa mnafeli sometime gani mnakuwa vile amfikiria amuoni, si unajua zile. Oya, ba mdogo, yule so babako, yule so mamako, yule so nani yako, hatujuani, si unajua zile. Mimi wewe sikujui, wewe sikujui. Inabidi hapa tuchengeze mchongo mwanangu, tuingie naye yule tufanye chochote kile mazingira sisi tuende. Yule oya
Tunafanyaje babu?
huyu.
Yaani hapo hapo ninapotaka mimi tunafanyaje?
Oya wanangu, tunaingia mikataba, tuna saini mikataba mwanangu. Baridi mwanangu. Mimi nasema hivi, Mungu mwisho mstari hapa nje. Tukitoka hapa kuna Mungu, tunafanya mambo yetu. Tunaingia dichi. Naanza hivi, sikilizeni.
Vipi bwana? Mbona asubuhi asubuhi namna hii?
Yaani kweli asubuhi, lakini meneja samahani kwa hili sababu bila taarifa.
Ndio.
Unajua jana sijaingia gym.
Ndio.
Kwa hiyo dogo kuna taarifa fulani akaja akaletea night ile kwamba kumbe kulikuwa kuna nafasi zimetoka za kwenda, kuna mwaliko wa kwenda kufight nje.
Okay.
Na katika ule mwaliko umeona umempointi yule dogo Dani yule.
Ya, ni kweli. Ni kweli kama ulivyosikia iko hivyo. Na nimefanya hivyo kwa sababu nimeona pale kambini, pale gym kuna matatizo mengi sana ambayo yapo. Lakini nikaja nikamchagua bwana mdogo amekuja jana tu hapa. Performance yake nimeona ni kubwa zaidi. Na ndio maana nimeamua kumpoint.
Ndio.
Lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Pale kazini kuna vitu ambavyo vipo mimi nashindwa hata kuvielewa. Yaani vimejaa fedhea, dharau, kiburi, sijui kwa sababu ni Wakongo wa ile gym, mimi sio kuelewa. Lakini relax. Usiwe na wasiwasi. Safari bado ziko nyingi. Utakwenda tu. Lakini nimeamua kumpoint huyu hapo kwa sababu anakwenda kuchukua ushindi. Sio wa kwetu sisi, ni wa Tanzania nzima.
Ndio, ndio.
Lakini ukiwa unaanza kuzungumza sijui mambo mengine mengine haya, hebu yaondoe kakapuni.
Nimekuelewa, ila samahani. Yaani Mimi naona mimi kwa sababu na wapi tumetoka, unajua?
Ndio.
Na ni wapi tulipitia mimi na wewe ama mimi na jimu yangu. Ni miaka mingapi nimeishi katika ile gym?
Sikiliza, sikiliza nikwambie. Hebu nisikilize kitu kimoja.
Na.
Wala sijapotea. Na niko serious kwa hili. Na meneja tabaki kuwa meneja. Nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Mimi nilipompoint yule pale, niliona performance yake ni nini.
Ni kweli.
Nimeona pale watu wengi wanafanya bla bla sana kwenye mazoezi. Sawa?
Yeah.
So hata wewe mwenyewe umekuja hapa, sio kwamba ndio mwisho wako wa kusema kwamba hutusafiri. Safari bado ziko nyingi. Na mimi kama meneja lazima nikupeleke. Lakini nashindwa kukutoa kwa sababu performance yako bado haijakaa kwenye ile level ambayo mimi naitaka mimi. Sio kama unaelewa vizuri.
Mimi nakuelewa. Na kingine mheshimiwa, mimi niliangalia kwamba udogo kweli ni wa muda mfupi tu pale gym.
Ndio.
Amekuja kwa muda mfupi tu na mpaka akapewa nafasi. Huenda meneja kuna kitu alichokilenga, ama huenda meneja kama binadamu naye kuna kitu alichokikosea. Meneja tu.
Hebu sikiliza. Inaonekana sasa kama unaanza kunifundisha kazi. Sawa? Umeonekana kama unaanza kunifundisha kazi. Umekuja nyumbani kwangu kunitusi, si ndio?
Nimekuja kuelekeza ukweli kwa kuwa ulichokifanya umekikosea.
Toka nyumbani kwangu.
Siwezi kuondoka bila kuweka wazi. Sasa
Bayo, nisikize kitu kimoja. Kama ndio hivi unachokuwa nakizungumza hiki, hutapata safari hata moja.
kwa sababu ya maslahi yenu binafsi.
No, sio hivyo.
Mameneja wengi wa Tanzania ndio mnafanya.
Eh bwana,
Mnafanya mambo yenu kwa sababu ya maslahi yenu binafsi. Okay?
please, hebu nisikize kitu kimoja. Unanipigia kelele. Hebu toka nje.
Kwa sababu ni kwako tutakutana.
Toka nje. Toka nje. Bayo, nisikize kitu kimoja.
Naam.
Kwa tabia ulionyesha hii hapa, kwa fedhea na kiburi, huwezi kusafiri hata trip hata moja.
Kwa hivi ulionipangia mimi safari. Sio kunipangia safari wewe?
Nimeshakugundua kitu kimoja. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi nitabaki kuwa meneja kama meneja. Na nitabaki kusimama kama meneja.
Kwa maana wewe ni
Na hautasafiri hata safari hata moja.
wewe na miaka 6 sija kutoka hata siku moja unakuja meneja yangu, wewe meneja yangu mlishaji wewe.
Sawa. Basi endelea kufanya kiburi chako.
Hauja kunitafutia safari hata moja. Kwa hiyo siwezi kukuhofia kwa lolote kwa sababu dojo ziko nyingi na kwenda kufanya mazoezi sehemu nyingine.
Wewe, hebu toka. Toka. Bara gani ni asubuhi namna hii? Bara gani ni asubuhi namna hii?
Unajua nini mwanangu? Unajua ile wanasemaga, unajua ile msea itikeli inabidi zizingatie, si unajua? Na hasa ukiwa mgaegea inabidi leo unakaa unafikiri unaskuti, si unajua? Mwanangu mimi nimeskuti nikaona da. Watupa manyanga pembeni mwanangu, mimi nimefeli, si unajua? Inabidi nikupe support ya maana kwa sababu ile tusije tukalumbana kisa kwa sababu kama teke kwenda kuumia, kukuuana, vitu vidogo, si unajua kupanda ndege tu. Kuna mwanangu, bora mimi nimekuja kwako nini ile tu forget. Yaishe. Mimi na wewe tubaki kama wana kama kitambo, unasema.
Ondoa shaka. Niambie tu, hamna shida.
Mimi mwanangu nimekuja na plani. Unajua nimecreate libonge la plani mwanangu kwa ajili ile mazingira wewe upate kuweza kuwini ile mipango. Si unajua sio unanielewa unavyopanga vizuri.
Hilo ni jambo zuri hilo. Hebu funguka ndugu yangu.
Umo uzuri unaona sasa. Bwana, mimi nataka kupanga mwanangu hapa. Issue moja. Mwanangu mimi nataka nikupeleke kwa long tani. Nataka nikupeleke kwa long tani.
Utani?
Mganga ni mganga wa kienyeji, si unajua kile kigagula kule kati. Mwanangu kule mwanangu ndo mwisho wa matatizo, nikikupeleka huko mwanangu fresh.
Nisikilize. Nisikilize kwa umakini. Katika maisha yangu sijawahi fanya hilo swala la kwenda kwa mganga wa kienyeji kujihusisha na masuala ya kishirikina. Tumeelewana?
Huyo wapi wewe mwanangu, leo wapi? Wewe unashindwa kumkataa Mungu, unakataa tu gari, unamkataa tu God mwanangu. Watu wengine sasa hivi leo mwanangu washakata moto. Wewe ukifa umekufa, hakuna unaenda wapi? Sikiliza mwanangu kupange, sikiliza kwanza nikupange. Wewe ukiita mwanangu ukataa kataa, watu washaloga mwanangu, unajua eh? Watu wameloga, unaweza ukapanda ndege mwanangu kaishia kati, ndege inachochea mwanangu, unapigwa bomu juu kwa juu unakufa na kwa mwingine.
Nimesema sihitaji hilo swala.
Mwanangu sikilize nikupange. Unajua wewe uhakika, ujue mimi ninachokupanga, ujue wewe uhakika ujue. Yaani ukiingia huko mwanangu cheketu cheketu maepe mtoto akilia mlete mwanangu, unatoka mwanangu na kuelenga nginga, ukipiga moja yenyewe kila mtu ashangilia bebe nini. Oh, unajua safi.
Na labda tu nikwambie kwamba muda mwingine unapokuja nyumbani kwangu uje na maneno ya msingi ya kuja kunieleza, lakini sio hayo maneno yako ya kipumbavu.
Wewe ushakuwa mpumbavu tena. Kwambia uzambi unaendelea mwanangu na mimi mpumbavu. Sema nini mwanangu? Tusije tukagombana kwa sababu umeshaanza kuitana pumbavu hapa, tusije tukazinguana bure. Baridi. Haina noma. Wewe utakufa kivyako, mimi nitakufa kivyangu. Jamaa jinga kweli. Poa, shemeji upo hapa?
Shida yako.
Bwana, mimi kilichonileta hapa ni kwamba tu ninahitaji nifahamu, labda unijuze zaidi, unieleze kwamba imekuwaje mimi kuwapa taarifa nzuri zile za kwamba nimechaguliwa kwenda Thailand. Ndugu zangu mmechukia, yani mmeondoka kwa hasira, au nimekosea nini labda?
Sikiliza dogo, nikwambie kitu kimoja. Sisi kwetu umetuletea shida sana. Tena sana, tofauti na unavyofikiria. Wewe na meneja yako mmeshirikiana sisi kutuumiza. Umetuletea sana shida. Lakini sisi kwetu sio shida. Shida ipo kwako.
Yaani shida kivipi hapo?
Hivi wewe unajua watu unaenda kupambana nao?
Najua tu kwamba naenda kupambana Thailand, lakini sina experience na watu wa kule, kwa sababu ni safari yangu ya kwanza, ila najiamini nimejiandaa vizuri.
Babu, hakuna kujiandaa. Wewe una muda gani pale jimu?
Hata mwaka sijamaliza.
Sisi tuna muda gani pale jimu?
Ni muda mrefu.
Lakini watu ambao unaenda kupambana nao sisi wenyewe hatujiamini. Ila sikia nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Meneja akakuchagua wewe, kajua kabisa anakuweza. Kivyovyote vile. Tabia ya meneja ni kuwatoa watu sadaka ili afanikishe mambo yake. Sasa kwa sababu wewe ni mgeni na kachukulia anakuweza nini, kahisi kabisa akikupeleka wewe hata ukifa hana shida. Kwa sababu kwanza ni sheria, mtu akifa kwenye mchezo hakuna mtu akulaumiwa kwa sababu ni mchezo ambao umehalalishwa. Kwa hiyo umejitolea mwenyewe, hata ukifa umejitolea mwenyewe pia kifo.
Lakini Junior, sidhani kama kwa meneja yule anayefahamika anatoa watu wanaenda nje nini, anafahamika na serikali inatambua hilo, ni kwamba atapeleka mtu dhaifu ambaye jopo lililopo nyuma yake litashindwa kujua kwamba huyu mtu ni dhaifu,
Babu, huo ndo ukweli. Yaani huo ndo ukweli kwamba hii issue haina maslahi yoyote. Yaani vyovyote vile utavyofanya, lakini ukao ukijua kabisa kwamba issue haina maslahi. Labda nikwambie kitu kimoja. Watu ambao unaenda kupambana nao wanatumia mizizi. Hilo la kwanza. La pili, watu wamekomaa ugoko, wanapiga nondo ile ndee na nondo inapinda. Wewe wajuzi tu babu, mtoto akishua rafiki yangu unataka ukapambane na wale watu ndugu yangu.
kwamba hii ni safari ambayo haina manufaa yoyote. Basi sawa, wewe unanishauri nini ndugu yangu?
Mimi cha kukushauri wewe, achana na hiyo issue. Yaani achana nayo, alafu muangalie meneja anafanya nini.
Basi sawa.
Haina noma, lakini fresh pamoja.
Ah, sawa ndugu.
Karibu bwana, karibu.
Hamna bwana, mimi hata ndani siingii.
Oh, shaanza sasa ndugu yangu. Humu ndani kwani kuna nuka mavi na wewe bwana?
Ah, hamna. Si unajua tena nataka niwe ofisini kule hakuna mtu, shemeji yako ndo huyo.
Sasa sikiliza. Mimi kwa nataka tuongee kitu kimoja cha msingi.
Kipi hicho?
Umo. Napokubali mimi unapenda kunisikiliza. Bwana. Unajua shemeji huyu bwana huyu mwanangu mimi ndugu yangu pacha yangu amepata hii wanaita scholarship zile sijui za kuhama kwenda huku kwenda kufight. Sio nakwambia haja kwambia kitu kama hicho.
Ah, hilo nalitambua.
Kakwambia.
Nalitambua ndio.
Umeona alivyokuwa kubwa? Sasa mimi mwanangu hapa nipo happy sio kitu. Yaani nipo happy ile ile sasa hapa eh. Yaani hakuna kitu nilichofurahia kama hicho.
Eti.
Sana.
Hata mwenyewe pia nimefurahi, yaani namuombea kwa Mungu mume wangu ashinde.
Umo. Umeona umo kwenye kumwombea Mungu sasa. Ndio panapokuwa panaleta shida na hadi wewe yule bwana anakuwa anashindwa kuelewa.
Kweli?
Haki ya mama nakwambia. Haki ya mama yangu yupo hapa na mzungu mwingine yupo juu.
Okay, kwa hapa tunafanyaje?
Umo tunapofanya umo tufanyeje mimi na wewe? Wewe cha msingi najua kila siku wewe unamwombea.
Ya ndo hata hivyo naenda kanisani kila siku namuombea mume wangu.
Sasa hapo kwenda kanisani na mimi huku ndugu yake najiongeza upande wa pili. Ni mradi yeye afight awe mtu konki. Si unanielewa yani hapo nachokiongea bwana mkubwa mama yangu.
Ya nakuelewa.
Umeona?
Sasa kwa tunafanyaje?
Umo. Mimi bwana nisikufiche. Mimi mwanaharakati ngengemkeni mito mingi nikaona hebu shika kwanza.
Kitu gani?
Shika kwanza. Shika. Hiyo inaitwa ngengemkeni mito mingi.
Ndio inafanyaje?
Hiyo nakupa maelekezo yake taratibu. Hii ukienda ukamixia kwenye chai kidogo, sawa? Ukamixia kwenye ubwabwa chakula chochote, hata ugali au kwenye maji yoyote yani, juisi mfano na vyakula hivi. Umeona? Yaani ukimixia hivyo vitu, akienda akatumia akala, mwanangu anakuja kuwa na nguvu kishenzi. Anapata nguvu mara mbili ya pale alivyo. Najua ndio yuko sawa.
Kwa hata mimi nikiitumia hii hapa naweza nikawa niko vizuri.
Yani barabara, sema sio kwa wanawake, kwa wanaume. Barabara. Kama ungekuwa mwanaume ungetumia hiyo, ndugu yangu, yani kama ndo sehemu zingine ulikuwa mdhaifu unapiga vizuri. Sio unaelewa? Sasa hii inamboost, inaenda kuboost zile nguvu, inaenda kuboost mifupa na ile misuli, anakuwa ile yani kipiga moja ile kiking. Babu wenyewe mimi sikufichi. Hata vitu vingine wewe mwenyewe ukimpa hiyo, kaingia naye sehemu fulani, ndugu yangu utafly show. Akia mama anakwambia mimi nampenda ndugu yangu na nataka afike mbali. Nataka akienda huko ndugu yangu, hiyo sio kwa ajili yako wewe wala mimi. Hiyo akirudi huko arudi na ushindi wa kilo 2 kwa kila mtu ani.
Basi nashukuru Shem.
Haina noma.
Basi ngoja mimi niwe nyumbani.
Sasa iweke kabisa nione unaweka.
Umeshata na mimi?
Aeka utadondosha.
Aya, asante mimi naeka.
Umeona? Okay. Kwa mwanangu vitu vingine usio na wasi. Yaani ondoa shaka kabisa yani. Yaani unajua hii ni sawa unacheza mchezo na mtoto mdogo. Si umeelewa? Wewe ondoa shaka. Mimi nilichokifanya mimi mwanangu, nikakusanya mazagazaga yale. Nikakusanya, nikaja nikampelekea yule kigagula yule.
Ah.
Mwanangu, yani yule kazi imeisha kimazingira. Yaani kazi ishaisha, kazi imekuwa imeenda straight. Mimi sasa nakwambia.
Kama naanza kukuelewa. Unajua hata ulivyokuwa umeanza nilikuwa sijakupata kidogo. Sasa hivi naona kama naanza kukuelewa elewa.
Kwa hiyo mule ndani kote ulikuwa hujanielewa.
Babu, jao kuna shemeji yako ndio maana ulivyo na ile kama sielewi.
Kwa hiyo mwanangu, kama nilivyokupanga, ondoa shaka. Kitu kinachoitwa shaka wewe ondoa. Sababu huu mchezo tunaocheza sisi tunaonekana sisi kabisa ndio washindi. Sio unajua zile. Tunacheza mchezo na mtoto mdogo. Hapo tunachokifanya ni kucheza mchezo na yule dogo kimazingira hayo. Yaani mimi nilichokifanya mimi mwanangu, nikasema hapo mwanangu haishindi. Haipingwi, haipingwi dadi. Si unajua zile, nikachukua mazingira nikaenda kwa nani unajua? Mtani mmoja yupo kati, ndichi side. Si unajua zile? Yule kasha forget mazingira yote. Yaani yule kupiga kitu chenyewe. Kalifanyia manjegele njegele kama unajua nikasema unajua zile, nikasema hapo mwanangu ile shout out. Si unajua? Kwa hiyo mwanangu huyo
Ndio maana nakukubali ndugu yangu. Alafu unajua yule dogo anazingua. Yule dogo kaja hapa, mimi nimempanga. Wewe achana na hiyo issue.
Kumbe alikuja.
Kaja kuomba ushauri kwangu.
Hii kuna watoto kweli hawana akili.
Sijui umenielewa.
Kaja kuomba ushauri kwa mamba.
Alafu mimi najua yule katumwa na kijiji.
Dua.
Sema nini? Hiyo issue inafanya kazi kwa muda gani?
Sikiliza. Wewe nikwambia huyo wrong tani mwenyewe. Babu huyo kanipa guarantee na mimi nakupa guarantee hiyo hiyo. Yule akipiga kile kitu. Babu, tunahesabu leo, kilala ukiinuka kesho beki. Kuta mwanangu ana chupi tu ananing'iniza anatembea nayo. Ah, anacheka mwenyewe. Mama. Sisi nakupanga. Vitu vingine hizi tunacheza nao tu watoto wadogo sio tamba kijinga jinga sio wenyewe tuna njaa kishenzi.
Fresh mwanangu, mimi nimekuelewa.
Haina noma, haina hiyo.
Au sio?
Mtu ana babu.
Alafu kimya tu.
Serious.
Nakubali.
Kimya. Oh, ukifika pale unacheka afu unacheka mara moja.
Yeah.
Oya poa mwanangu.
Bora.
Baby Damien. What? Kwani umenidanganya? Lakini kwani umeamua kufanya hivyo Shem? Kwani umeamua kufanya hivyo mume wangu? Lakini kwa nini? Kwa nini Shem?
Unapiga kelele zinakuwa nyingi, unakuja pwa
Lazima nipige kelele mume wangu, mimi huko mimi sielewi mume wangu kaungua kichwa, mimi naogopa. Kwa nini umeamua kufanya hivyo Shem? Kwa nini lakini?
Oya, usiniletee uchawi basi, ujue unaniletea uchawi unakuwa
Leo unaniambia hivyo wakati ndio ulinipa hizo dawa Shem.
Wewe unataka mimi nikupangeje? Sikiliza sasa nikupange. Wewe bwana.
Kwa umeamua ulifanya makusudi au?
Nisikilize, sio makusudi unavyojua wewe. Kwa mimi jana wewe nilikwambiaje siku ile? Nilikwambia bwana sikiliza. Yule bwana akiona anabadilika anaanza kuwa yule.
Sikuelewi mimi, sikuelewi kwa nini. Nataka nijue sababu ambayo umefanya mume wangu amekuwa hivyo. Nataka nijue kwa nini.
Sasa nisikilize. Usiniletee nzi kwa sababu unaletea nzi, unajua kwa hapa inakuwa jenge. Wewe umemwambia nani mpaka sasa hivi?
Mimi hivyo silijua, nataka nijue sababu ambayo umefanya umfanye mume wangu.
Wewe hutaki kuelewa, wewe uelewage au sio?
Nataka uniambie.
Unataka kujua nini sababu?
Ndio, nataka nijue sababu ni nini. Nataka uniambie shida ni nini.
Nisikilize taratibu basi. Mimi sio mwalimu wa shule nasema hivi wewe mazingira yanachelewa. Unataka kujua sababu?
Ndio, nataka nijue sababu ni nini.
Mume wako bwana, mimi nilifanya vile. Nimeamua kumpiga kizungumkia kwa sababu gani? Nilikuwa nataka iwe hivi.
Wenyewe. Odi.
Babu naye. Oya jamaa uko ndani amka. Oya hapo ndani.
Hapo ishakuwa jao hapo, mlango wenyewe unaona geti lenyewe lishafungwa. Sasa la msingi na la sekondari nafikiri tuna mpango tuingie.
Unajua ni mpumbavu sana. Yaani kuhusu kufunga mlango kuna nini? Tunazuia usiingie ndani. Ina maana mafunzo yako yote ni bure, si ndio? Mpumbavu mkubwa.
Kwa mimi mpumbavu na kwambia mwanangu tuingie humu ndani tu, mlango umefungwa. Haya unapitaje kichawi chawi au? Wewe wanangu tusiharibiane siku babu. Mimi nimeamka leo Jumatatu.
Kwa sheria mwanangu. Sema nini? Mimi nataka nikuonyeshe wanaume kwamba humu ndani naingia.
Oa, oa wewe mwanangu unafanya nini sasa mwanangu nyumba za watu hizi hapo utapigwa shoti za umeme ufe.
Kwani kilichotuleta ukijui wewe? Eh? Wewe unalimaliza vipi ile swala ukiwa getini hapo? Alafu sio na akili zako ndogo unajua wewe.
Unaona tatizo.
Janja la kuheshimu ujue. Tutalimunya hapa nje ujue tumalize ujue mimi na wewe ujue.
Oa hii mwanangu.
Usilete pumbavu ujue.
Oa wewe unitishi. Afu unitishi kichoko humu ndani akinitishi mwanangu baridi. Wewe unatekeje?
Sikia. Mimi ninachotaka kwanza niingie nimalizane na ufalo humu ndani alafu nitoke kwa wewe mpumbavu mmoja nikuonyeshe. Huyu mwenza eh.
Au sio? Wewe kavu kama kavu wengine alafu jue mwanangu. Sikia sasa nikupe mbinu, acha hizo mwanangu.
Sasa mimi ningekuwa wasemaje?
Sikiliza, fanya hivi. Hapa mwanangu cha msingi na cha sekondari hata sijui tufanyeje, sijui. Sema nini? Wewe ulikuwa unatakaje?
Sikia mwanangu. Huyu fala bila kulimaliza leo hatuwezi kulimaliza kwa siku nyingine yote. Lazima huu mchakato leo uishe.
Kwa hiyo
La sivyo kesho unaweza ukamkia huko jela.
utafanyaje sasa mwanangu, tufanyaje hapa?
Cha msingi ni kumwangalia meneja vipi na sio swala lingine.
Baridi basi haya. Poa basi fanya hivi.
Bosi uende juu.
Wewe kafu nini hiyo hii? Wewe mwanangu umeona masiara katika ukweli?
Kwani wewe si mfupi? Kanuni ya mfupi si ngazi na kuwekea ngazi.
Mimi siongeaje na paka poda wanaingia ndani paka unajua nini?
Kwani alafu sikia mwanangu, mimi mwenyewe siongeagi na watoto wa kike.
Baridi, nenda basi kama unajiona vipi.
Wewe unaongea kama
Wewe si uje ka vipi, achana huyo bwana njoo hapa.